Nchi jirani na nchi nyingine duniani watu hawaruhusiwi kwenda makanisani, hawaruhusiwi kwenda msikitini. Lakini rais wetu ameona kwamba pamoja na jitihada za madaktari, mtu ambaye anaweza kutusaidia ni Mwenyezi Mungu.
Jamii hii inayoishi na watoto wenye ulemavu wa viungo, vitakasa mikono ni jambo ambalo wanaliona ni muhimu, hususan katika kipindi hiki cha maambukizi ya ugonjwa wa corona.
Nafikiri tumekuwa siku zote ni wenye kuitwa hapa kwa zawadi nyingi nyingi, lakini leo zawadi zimeongezeka na ni zawadi muhimu. Kuna dawa, lakini kuna lishe na kuna ndoo. Nafikiri wengi wetu majumbani kwetu bado hiyo ndoo hatujaweka.
Katika kituo hiki cha kulelea watoto wenye ulemavu wa viungo cha YDCP hapa jijini Tanga, wazazi wa watoto hawa wanasema toka ugonjwa huo uanze kuingia hawajawahi kuwa na vitakasa mikono kwa ajili ya kujikinga na maambukizi.
Kwa watoto wetu walemavu, mmetuwezesha na Mungu awabariki, mzidi kutuwezesha haya paka mengine. Maana kwa sisi kweli, twanyanyasika kama sisi kina mama. Hasa mimi mwenyewe mwanangu ana miaka 5. Baba yake hata kumshika saa nyingine anaweza kukaa miezi 2 kumshika, hamuulizi wala hamsemi. Bali changamoto nazipata mimi mwenyewe mama mtu.
Askofu mkuu wa kanisa la FPCT nchini Stephen Mulenga, wakati akikabidhi vifaa hivi, anasema Rais Dr. John Pombe Magufuli atakuwa mfano tofauti duniani kwa namna ambavyo anashughulikia ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kuruhusu ibada kuendelea na kufanyika kwa maombi.
Kwa kweli nataka niseme kwa dhati kabisa, rais wetu Joseph John Pombe Magufuli amekuwa ni rais wa tofauti sana. Hakupata mshtuko mkubwa sana wa kufanya kiasi ambacho watu waanze kubabaika. Ametueleza hatua kwa hatua. Ni kweli mashule yalifungwa ili tukabiliane na hali hili la janga la corona, lakini alitaka watu wafanye kazi kwa utaratibu. Lakini akaenda mbali zaidi, akawataka viongozi wa madhehebu, viongozi wa dini, tupate muda wa kumwomba Mungu. Na hilo ni la msingi sana. Ni tofauti na nchi nyingine. Nimekuwa nchi za jirani, sio rahisi kabisa watu kwenda makanisani kuomba. Watu wametakiwa kuomba kwa njia ya mtandao, kuwasiliana kwa njia ya mtandao. Sio watu wote wenye mitandao.
Tayari ugonjwa huu umeshasababisha vifo vya watu 5 nchini Tanzania, huku watu zaidi ya 100 wakiwa wanaendelea na matibabu, na jitihada zinazoendelea kwa sasa ni kuona namna ya kupata ufumbuzi wa virusi vya ugonjwa huu nchini na duniani kote. Mbone Heremani, Star TV, Tanga.